Kuna madaktari wazuri hapa, na asili za watu wengi kupinga kitu ni kwa sababu Mtume hakufanya. Fahamu? Kupinga kitu, siwezi kufanya kitu ambacho Mtume hakukifanya. Mimi siwezi kuwalisha wanafunzi wanitegemea, lakini mwanafunzi alioshindwa kufanya kitu kwa sababu Mtume hakufanya, akisema nakula mbuzi mzima siku moja au nakula ng'ombe kila siku, nakula kuku watatu watatu, kwanza atakuwa mtaalamu kabla kuku hajanyonyolewa. Bora ana akili timamu tu. Hebu rekebisheni tatizo lake, kiswa chake, si kwa sababu Mtume hakufanya. Mimi wanafunzi hao nawapokea, na si mimi. Kuna vijana, kama wewe ni kijana, kuna kijana akija mzee basi tutakuwa naye, maana sisi tutapeana na yeye sawa sawa. Wewe kijana ukipambana na mimi sema nilikuwa na msai mzee. Kwa hiyo hii si leo. Mtu yeyote mwenye mshikeli sifanye kitu ambacho Mtume hakukifanya, basi huyu kusoma eti elimu fiqh na nahau, mimi sikubali hata ugali hata uji kwangu sikuishi, utachukua muda mrefu wewe. Lakini huyu aloacha kufanya vitu kwa sababu Mtume hakufanya, wallahi thumma wallahi, kama ana akili timamu bwana, hata chai haijachemka atajua, na ukijua basi nenda zako, chai nitakunywa mwenyewe au nitakukirimu tu.